Tulikuwa tunapata shilingi milioni 200 inaitwa Kenya Urban Support Program, KUSP. But kuna venye ile mikakati ilikuwa ifuatiliwe. There were governance structures which were to be introduced. Wakati Governor Kihika ameingia, those governance structures zilipotea. So we lost a grant of 500 million. That is why you are seeing the city going back. Number two, kuna ingine inaitwa FROCA. It also supports climate change. We are supposed to be getting 300 million. Again, for lack of governance, Nakuru County lost 300. That is 800 million lost in one season. That, na ukiona zile shida ziko hapa katika jiji letu na Nakuru na katika kaunti yote mzima, unaona mambo iko shida. Na shida iko wapi? Huwa tunasema Swahili, samaki huanzia kuoza wapi? Kwa kichwa. Na kichwa ni wapi? Ni governor.
Yeah. Wakili, is there an avenue for this county maybe to lose legally, to lose city status? Kuna hiyo process?
Well, it is a wrong process legally because by the time we got the status, tayari there was what was being checked na zilikuwa huko. But the way we are backsliding, we can even lose that state status. Kwa sababu tulikuwa tumeangaliwa saa hiyo, ikasemekana tulikuwa na hospitali ambayo ilikuwa inafanya maji, tulikuwa pia kiwanja cha ndege, ikasemekana kuko na kiwanja cha ndege hapa Lanet. Those were some of the things which were checked to allow the city to be upgraded, the municipality to a city status. Na mnakumbuka ilikuwa sherehe kubwa sana na watu wa Nakuru wakafurahi. But for you to remain a city, you need to be progressive. Lazima uangalie maneno ya maji, lazima uangalie maneno ya hospitali. Ukienda vile hapa hospitali wagonjwa wanalala wawili, na ukiwauliza wanasema ni uongo. Unaenda dawa hakuna. There is no medicine in our hospitals. And not just Nakuru. Go to Naivasha, go to Moro, go to Subukia. It is the same, same, same story. So what we are saying is that we have a big problem with the governance in Nakuru County. It is the worst. Unfortunately, we are not able to oversight because most majority of our members of county assembly have been pocketed. They are not able to carry out their oversight. They cannot even ask a question. They are allowing the county to go to the dogs.
Charter ya kuwa city status, kuna yale mambo ambayo tulifaa kuyafikia. Mojawapo ni mambo ya kuwa na working fire engine and ambulance with paramedics. As it is now, we don't have any functioning fire engine, no working water hydrant, no working ambulances in the entire county, and that is a clear indication that the city status that was left by Lee Kinyanjui, today it has been de-whipped. We don't know the status whether we'll go back to a municipal council, but we are hoping that the incoming government will be able to restore that. Number two, there is also the issue of the IMF money, the World Bank money, to maintaining the urban, the road, the urban roads, for the urban road development. That money, before we became a city, Nakuru City, we were getting 200 million. After we were upgraded to a city status, the money was scaled up to 500 million. Last year, that money was taken away because of lack of accountability. We are asking members of this county to be wise and to make wise decisions come 2027, send this government packing and install a new government that will be able to serve its people.
Nakuru tunajua ilifanywa kuwa city, lakini lile ni jina tu. Hii ni town sasa inakaribia kuwa slum. Manake ukiangalia sio barabara, sio portal, sio garbage collection, sio street lighting. Hamna kile unachosema unaweza furahia ati Nakuru tunajiita city. Na hii yote imefanyika manake tuna uongozi duni sana. Uongozi wa huyu gavana mwenye yako sasa huwezi peleka hii town mahali popote ndio ije kaitwa city. Na ndio maana naambia watu wa Nakuru, tafadhali ikifika mwaka ujao tubadilishe uongozi wa hii town, ndio tujivunie kuwa na city status.
Njuge atĩ process ya gũthondeka town yume municipality gũthiĩ city ĩ makinya marĩa ĩrũmagĩrĩra, na makinya macio nĩ marũmĩrĩirwo tũgĩthondeka Nakuru kũmĩtua city. Na ndĩrauga ũguo tondũ niĩ nĩ ndarĩ mwanjĩrĩria wa kũ elevate ndĩ chairman wa municipal board atĩ twakĩ apply ĩtuĩke city. Na rĩrĩa twekagwo twahonjiagwo nĩ tuoragio ciũria nyingĩ mũno, nĩ kĩ na kĩ na kĩ, tukiuga twĩna thibitarĩ, tukiuga hĩndĩ ĩyo tukiuga nĩ twakaga fire station ĩrĩa ĩ harĩa, na tukĩonania, tũgĩcoka tukĩonania bara citũ nĩ tũci upgrade, nĩ tũhotete kũhe andũ maĩ kinya slums-inĩ, thibitarĩ citũ cina ndawa, na kĩa mũico kĩarĩ twarĩ na proposal at airport nĩ yakagwo Lanet. Kĩu nĩkĩo gĩatũheire city status. No ũrĩa tũrathiĩ tũcokete thutha, tũcokete thutha, ũhoro ũcio ona wĩna charter ĩyo no tũthiĩ kinya tũtuĩke downgraded. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tũrathiĩ tũkĩhanaga slum. Atĩ tũrenda gũtuĩka gĩcagi kĩmwe kĩnene kĩnene kĩnene, kũrĩa kwarĩ bara Nĩ gũthira irathira. Kũrĩa kũrarĩ maĩ gũtirĩ, no garbage, takataka cihũire kũu. Ũngĩthiĩ Naikuru taũni ũkĩingĩra, gũtirĩ mwena ũtarĩ na pothole, o mwena gũtirĩ bara ĩtarĩ na pothole. Nĩ kuonania nĩ tũrorete kũ lose status itũ ta city, na tũngĩthiĩ ũguo Senate no ikare thĩ na yuge taũni yanyu ĩcokio thĩ kuma city, kuma municipality city ĩcoke municipality. So hena ũgwati mũnene twaga gũthondeka taũni itũ kana city itũ, twaga gũthondeka, kũhe andũ maĩ, gũthondeka bara, gũthondeka thibitarĩ, gũthondeka power station, kũngania takataka. Twahĩtia maũndũ macio mothe, tũgũcokio thutha kũrĩa twaumire.
Nginyagia rĩu nĩ mbia cigana citũrĩte?
Ngũkwĩraga rĩrĩa twaingĩra, rĩrĩa yaheirwo city status, municipality ya Naikuru yaheagwo mirioni 200 ciĩtagwo Kenya Urban Support Program. Rĩrĩa yatuĩkire city, cikĩongererwo igĩtuĩka mirioni 500. Ĩndĩ nĩ kũmenyekete atĩ mwaka ũcio ũrathirire, this financial year, county ya Naikuru nĩ ĩraimirwo the Kenya Urban Support Program mirioni 500. Na iraimanirwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo governance structure, atĩ ũrĩa mbeca iria makoretwo makĩneo for the last 2 years ihũthĩkĩte, iti maticoketie mathabu ma kuonania nĩ atĩa na atĩa ciĩkĩte. Koguo gwakinya hau, World Bank ĩreheria ciringi 500. Harĩ ingĩ ciĩtagwo cia FLLoCA, cia climate change, maraheo mirioni 300, nao merwo meke mathabu mao maraga, nacio mirioni 300 irathiĩ. Koguo as of now, mbeca iria straight turucĩte kuma kwĩ donor irarĩ unconditional grant nĩ mirioni 800 ta taũni ya Naikuru.
Naitwa Andrew Ogutu ama Papa Ogutu. Mimi ni mkaji wa Nakuru, nimezaliwa hapa. Nimejionea vitu vingi vikifanyika katika mji huu, mazuri na mabaya. Kwa mfano sasa, barabara zetu, niko na kagari kangu kadogo ambako natumia kutafutia watoto wangu riziki. Hiyo gari kuimaintain imekuwa very expensive. Juzi juzi nimetumia 18,000 kutengeneza shocks, kuweka paka vitu kadhaa ambazo zinahusika na mapotholes ambazo imenisababishia hasara kubwa sana. Kwa hivyo hii petition ya Laban Musundi naiunga mkono. Hii turudi katika municipal status ili gharama ishuke chini. Inaposhuka chini itakuwa nafuu kwa raia wa kawaida. Sisi raia wa kawaida tunaumia. Hakuna street lights, usiku huwezi tembea hii town. Bodaboda wamejaa kila mahali. Lazima every town, every city status, town ambayo iko na city status kuna mpangilio. Semi bodaboda wasikuwepo, lakini kuwe na mpangilio unaofaa. Hakuna mpangilio kabisa. Every corner stage ya bodaboda, every corner stage ya tuktuk. Sisi wa magari dogo tutapaka wapi? Hata wakati mwingine hata parking inakuwa shida. Unapopaka hapo wako tayari kukupiga vita. Kwa hivyo kuwe na mpangilio unaofaa kwa city fathers. Wanajiita city father. Kuwe na mpangilio unaofaa. Hakuna mpangilio wote hii Nakuru. Nakuru ilikuwa Nakuru tu wakati wa Lee Kinyanjui. After Lee Kinyanjui, Nakuru imekuwa something else.
Na naitwa Laban Musundi, mimi ni mwanaharakati Nakuru County, katika mji huu wa Nakuru. Na petition yetu ambayo tumepeleka katika County Assembly ni kwamba tumeangalia katika mji wa Nakuru, this is a city, lakini ukitembea katika hii city yetu, the city status, the so-called city status hatuwezi huwezi ona. Kila mahali kuna potholes, drainage ni problem. Ukitembea hapa town usiku ni giza, lakini ukweli ni kwamba na tunalipa pesa mingi sana katika mambo na revenue. Wanabiashara wanalipishwa pesa mingi sana. Ukiangalia hapa mahali pa fire, ukweli ni kwamba hakuna fire engine katika hii county, lakini hiyo kwamba tunajivunia kwamba tuko katika city na tunataka hiyo charter ya revocation ikuwe revoked, na kama county assembly watakuwa waoga, tutapeleka hiyo petition kwa Senate, na Senate ikifail kuact na kuaudit ile pesa ambayo inakuja katika hii city, tutaenda kotini tuhakikisha kwamba hiyo city status inatolewa katika hii Nakuru County. Tunataka ya kwamba kama ni city tuweze kupata services ambazo zina correspond na kulingana na city inavyostahili. Si kwamba town inaitwa ni city, lakini ukitembea inakaa kama zile mashamba kule ndani kabisa kabisa. Hiyo mambo na city status inastahili kukuwa revoked. Na tunaambia governor wa Nakuru Susan Kihika ni kwamba there are so many billions of money ambayo inakuwa allocated to several programs katika Nakuru hii. Hizo services hatuzioni. We are coming to audit, kufanya social audit. Ni wale accounting officer ambao wana spend hiyo pesa katika miradi zingine ambazo zistahili. Tuko na EACC na tuko kotini, na tutaenda kotini tuhakikishe kwamba we get the value of the money Being allocated for this city. Tunajua kwamba county assembly katika mambo mengi ambayo inauza executive ni kwamba wameshindwa kushughulikia, na katika kisheria kwamba we have to exhaust the necessary avenues ambazo ziko. Kwenda katika assembly ni kwamba is an avenue, it's an institution lazima to exhaust. Na assembly ikikataa, kuna another avenue ambayo kuna another institution ambayo ni Senate. Senator wakikataa ndio tuende kotini. Hatuwezi enda kotini ya kwamba city status ikuwe revoked na ile hali hatuja exhaust other avenues ambazo ziko. Ndio maana tulitangulia katika assembly, and we know in one way or the other watatu disappoint. Maybe they will not even hawatazungumzia kuhusu hiyo petition, but we have given them time. Wakishinda kushughulikia, we shall proceed to some other level. Na ukweli ni kwamba tunahuzunika sana. Hii ni city and a city must work 24/7, 24 hours. Ni kwamba ikifika usiku saa 1 namna hivi kila mtu anaenda nyumbani. County ina lose revenue, job employment zinakatika. And that's why tunasema kwamba the county governor, governor wa Nakuru anastahili kuamuka kuangazia mambo ambayo tumeraise katika petition yetu, na assembly ambayo ni oversight inastahili kuangazia mambo ambayo tumeraise katika petition yetu kabla hatujakimbia kotini kufrozen ile funding ambayo inakuja katika Nakuru hii ya kufund the city status.
Thank you.